Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi almajid baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Al-Izza bidayatan al-asatidha ma'a talaba al-'udhama al-mu'minin wal-mu'minat wa kullu man yablugh ilayhi sawti hadha uhayyikum bitahiyati al-islamiyyati al-mubaraka ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku zote tunapozungumzia jambo la al-Imamu al-Husaini alayhi salam, tumekuwa tukitumia ibara ya kwamba jambo hili ni jambo la kijamii zaidi. Kadhia si kadhia ya kidini pekee. Jambo la al-Imamu al-Husaini alayhi salam tunapokuwa tukilizungumza na kulitizama, tutakuwa tunakosea mno endapo tutalifasiri jambo hili kwamba ni jambo la kidini pekee, ni jambo la Kiislamu pekee, bali kwa malengo aliyokuwa nayo al-Imamu al-Husaini alayhi salam tangia anatoka pale katika mji wa Madina, malengo yaliyokuwa yamemtoa al-Imamu al-Husaini alayhi salam hayakuwa ni malengo shakhsia mahdha, kwamba yalikuwa ni malengo tu al-Imamu al-Husain alikuwa na mipango yake. Hivyo hii mipango ndiyo ilimtoa al-Imamu al-Husaini ili kuna kitu aweze kukifikia asifike nacho, la, bali pia al-Imamu al-Husaini alayhi salamu alipotoka akaelekea alikoelekea mpaka akafika katika viwanja vya Karbala na akauawa pale, malengo hayakuwa ni malengo ya dini pekee, la. Na ndio maana tunaposoma jambo la al-Imamu al-Husaini alayhi salam tutasoma karamatul insan, heshima ya mwanadamu. Tutakaposoma jambo la al-Imamu al-Husaini alayhi salam tutasoma makanatul mar'a fil mujtama'i wal qiyada, tutasoma nafasi ya mwanamke katika Uislamu na usimamizi. Tutakapolisoma jambo la al-Imamu al-Husaini alayhi salam tutasoma ndani yake namna gani watoto wanatakiwa kulelewa katika jamii. Ndio maana nikasema jambo la al-Imamu al-Husaini alayhi salam si jambo kwamba lililenga watu waswali pekee, la, si jambo lililenga watu wamuone khalifa ni al-Imamu al-Husaini pekee, la, bali huenda hata al-Imamu al-Husaini alayhi salam wakati anatoka, asilimia za kwamba yeye atakuwa kiongozi na hata uwawa huenda zilikuwa ni ndogo mno. Na ndiyo maana utaona pale alipokuwa akiulizwa, kwa nini unatoka, unakoenda utauawa, Al-Imamu al-Husaini alayhi salam yeye hakufikiria kwamba nitauawa, bali kuna muda aliwaambia kwamba ash-shahada, kuuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, karama ni heshima. Sasa kadhia si kadhia ya kidini tu. Jambo la al-Imamu al-Husaini si jambo la kimadhhabu pekee tu, hapana, bali huenda kulia kwetu, kuhuzunika kwetu huenda kusimridhisha al-Imamu al-Husaini alayhi salam pale atakapoona ya kwamba yale yaliyomtoa hayatimizwi na wale wanaomlilia.
Alimamu Al-Husaini alayhi salamu alikubali kuuawa kwa ajili ya kulinda na kufundisha mwanadamu ana heshima gani. Pale tutakapokuwa sisi tunaomlilia Alimamu Al-Husaini alayhi salam ndio wa kwanza kuvunja heshima za watu wengine, Alimamu Al-Husaini alayhi salamu haridhiki na vilio vyetu. Pale tutakapokuwa tunaokaa katika Husainiyat tukamlilia Alimamu Al-Husaini alayhi salam, lakini ndani ya mioyo yetu Alimamu Al-Husaini akiangalia anaona nifaka, anaona unafiki katika mioyo yetu, Alimamu Al-Husaini alayhi salam lan yarda bibukaina, hatoridhia vilio vyetu, kwa sababu kuna malengo ambayo Alimamu Al-Husaini yalimtoa. Malengo haya watu wa kwanza ambao ni lazima wahakikishe yayatimia ni sisi tunaokaa chini tukamlilia Alimamu Al-Husain, tukamhuzunikia Alimamu Al-Husain, ndio watu wa kwanza. Sasa rudi katika jamii zetu, nenda kaziangalie jamii zetu leo hii zina tatizo kubwa sana, na tatizo hilo ni kwamba zile fikra zilizomtoa Alimamu Al-Husaini kuziamsha, kuzifanya kuwa hai. Je, tunafanya kazi hiyo ya kuamsha fikra hizi ambazo zimelala katika jamii? Na ndiyo maana nikataka tuangalie katika muda huu mfupi kwa unwani inayosema mapinduzi ya Karbala na fikra na mageuzi ya fikra ya kijamii. Jamii ipo katika hali gani leo hii? Huenda tutakaporudi katika jamii zetu, changamoto ya kwanza inayokabili jamii za Kiislamu, kabla ya kuangalia jamii ambazo si za Kiislamu, jamii za Kiislamu, changamoto ya kwanza ni changamoto ya maadili. Na sababu iliyopelekea jamii za Kiislamu kukosa na kupoteza changamoto za maadili ni kwa sababu tumefikia katika hatua ya kwamba vijana wa Kiislamu hawana fikra zilizokuwa ni thabiti, fikra imara. Leo hii kijana wa Kiislamu akiingia katika mitandao ya kijamii atamuona fulani kavaa hivi, fulani staili yake ya maisha iko hivi. Kijana wa Kiislamu anaamini ya kwamba yale anayoyaona katika mitandao ya kijamii ndiyo maisha halisi ya nini, ya kuishi. Hii ni athari. Kwa sababu gani? Vijana fikra leo hii ziko chini. Leo hii yeyote yule anayehitajia kufikia madaraka, anahitajia kufikia cheo fulani, anaamini ya kwamba nukta ya kwanza kabisa kuanzia ni lazima ni wakamate vijana, na kwa kuwa vijana wenyewe ndiyo sisi na fikra zetu zimetizama chini, zimelala, hatujui kupambanua baina ya kilicho bora na kilicho bora zaidi, hatujui. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya mambo hufanyika katika fikra, katika akili ya mwanadamu. Namna gani nguvu yake ya kupambanua mambo inahukumu yale anayoyaona na kuyapitia katika maisha. Je, ni vipi kijana ataweza kufika katika hii hatua hali ya kuwa fikra yake imelala? Sasa haya tunayoyazungumza si tu kwamba eti yameanza leo, hapana. Haya mambo yameanza tangia zamani, yameanza tangia zama za Alimamu Al-Husaini alayhi salamu yupo, mambo haya yalikuwepo, na ndiyo maana Alimamu Al-Husaini alayhi salam akawa ametoka. Jamii iliyokuwepo katika zama za Alimamu Al-Husain ilikuwa ni jamii imekumbwa na mambo matatu mabaya sana. Jambo la kwanza, jamii hizi zilikumbwa na jambo la hofu. Hofu ilikuwa ni kubwa sana katika jamii za Kiislamu katika zama zile. Jambo la pili lilikuwa ni unyonge. Hawakuwa na sauti Mbele ya dola ya Kiislamu kipindi kile, mbele ya dola ya Banu Umayya, Waislamu hawakuwa na sauti yoyote. Lakini tatu ilikuwa ni janga la kufuata mkumbo. Haya mambo matatu ni mambo yaliyoharibu jamii ya Kiislamu kwa asilimia kubwa sana zama za Yazid bin Muawiya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye anafahamu ya kwamba janga la kufuata mkumbo ni kitu kibaya sana katika maisha, jambo hili akamkataza Bwana Mtume Muhammad, akamwambia usiwe ni mtu wa kufuatafuata rai za watu, usiwe ni mtu wa kufuatafuata kila anachokifanya mtu fulani, la, usiwe mtu wa design hiyo. Akamwambia ya kwamba wa in tuti akthara man fil ardi, kama itakuwa wewe kazi yako ni kumfuata tu kila mtu, ukimwona yule anaishi hivi unaitaka na wewe uishi kama vile, ukimwona yule amekula kile na wewe unahitajia kula kama kile, ukiishi kwa staili hii hautafaulu katika maisha yako. Kwa sababu gani? Yudhilluka an sabilillah, watakutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu moja kubwa sana. Sababu hiyo ni ipi? Mwenyezi Mungu anasema in yattabi'una illa dhann. Watu wengi sana wanafuata dhana zao binafsi. Yani mimi kwa fikra yangu na kwa rai yangu naweza nikaona jambo hili linafaa, lakini ni dhana tu. Kwa hiyo yule mtu mwingine ambaye atakuwa anachukua ushauri kwa mwingine, endapo hatakuwa na uwezo wa kupambanua hizi dhana zinazopatikana kwa fulani na fulani na fulani, basi mtu huyu ni rahisi kupotea katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika njia iliyonyooka. Wa inhum illa yakhrusun, hakuna isipokuwa wanadanganya tu. Leo hii katika janga kubwa katika jamii zetu, jamii za Kiislamu, ni janga hili la kufuata mkumbo wa yale tunayoyaona yanafanyika katika dunia hii. Vijana wa Kiislamu leo hii utakuta wao ndio wanaovaa hereni, si utamaduni wa Kiislamu. Vijana wa Kiislamu leo hii wao ndio wanaovaa mikufu, si tamaduni ya Kiislamu. Lakini tamaduni hii kwa nini tunaiona ndani ya Uislamu? Kwa sababu fikra za vijana wa Kiislamu, fikra hizi zimelala. Bali hata tukiacha jamii za Kiislamu ambazo zinakataza mambo haya, jamii yoyote ya kibinadamu iliyokuwa jamii huru, jamii yoyote ya kibinadamu iliyokuwa na fikra huru, fikra ambayo haijadhibitiwa na utawala, fikra ya kibinadamu iliyokuwa huru, kuna mambo inayakataa hata bila ya dini. Mtoto wa kiume si wa Kiislamu sawa, lakini siamini hata hizo dini nyingine kama zinaruhusu mtoto wa kiume kuishi katika mifumo ambayo haishabihiani na ile jinsia aliyompa nani? Aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si tamaduni ya kibinadamu. Lakini leo hii twende tukaangalie maisha ya vijana wa Kiislamu, vijana wasiokuwa wa Kiislamu, namna gani leo hii wamekuwa wakiishi nje ya mipaka ya dini zao. Kwa nini? Kwa sababu fikra zao ni dhaifu, fikra zao hazijafikia katika uwezo wa kupambanua kipi cha kwangu na kipi ambacho si cha kwangu. Jambo hili aliliona Alimamu Husaini alayhi salam kwa Yazid bin Muawiya, pale ambapo Waislamu wote walikaa kimya, wakamuona Yazid bin Muawiya anayafanya anayoyataka yeye, wakamuona Yazid bin Muawiya anafanya maovu ya kila jinsi na kila namna. Lakini nani katika zama zile alitoka akasema ya kwamba Yazid bin Muawiya, haya unayoyafanya si ya sawa? Nani alitoka? Na hapa hatuzungumzii zama kwamba ni miaka 500 imepita tangia kufa kwa Bwana Mtume, la, tunazungumzia zama ambazo ndani yake kuna masahaba wa Bwana Mtume. Twazungumzia zama ambazo ndani yake kuna watoto wa masahaba wa Bwana Mtume.
Lakini nani alitoka katika masahaba akamfuata Yazidi bin Muawiya akamwambia Yazidi, haya unayoyafanya hayakubaliki katika Uislamu? Fikra zilikuwa zimeshikwa, fikra zilikuwa hazina nafasi mbele ya utawala. Alimamu Al-Husaini alayhi salam akasema la, Uislamu hautufundishi hivi. Akatoka kuziamsha fikra za wanadamu, fikra za masahaba, fikra za Waislamu zilizokuwa zimelala zikikubali kuendeshwa na Yazid bin Muawiya kwa namna anayotaka yeye. Ndio maana lengo la kwanza la Alimamu Al-Husaini alayhi salam ilikuwa ni kuamsha hizi fikra ambazo zimelala. Mwangalie, amwandikia mdogo wake Muhammad bin al-Hanafiya katika maneno maarufu ya Alimamu Al-Husain, amwambia mdogo wake, inni lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi uridu an amura bilma'ruf wa anha 'anil munkar wa asira bisirati jaddi Rasulillah wa abi Ali bin Abi Talib. Haya ni maneno ya Alimamu Al-Husain. Amwambia mimi natoka kwa sababu kwenye dini ya Kiislamu kuna sehemu naiona haiko sawa na watu wametulia. Kwa hiyo mimi natoka, si kwamba naenda kutafuta cheo la, au naenda kufanya dhulma la, au naenda kufanya uharibifu la, isipokuwa natoka nahitaji kuenda kufanya marekebisho kwenye dini ya Bwana Mtume Muhammad katika dini ya Kiislamu. Marekebisho haya yalikuwa ni yapi? Waislamu walikuwa wanaswali swala tano, Waislamu walikuwa wanafunga, Waislamu walikuwa wanahiji, Waislamu walikuwa wanatoa zaka. Islahi gani ambayo Alimamu Al-Husaini alikuwa anazungumzia? Ni kwa sababu licha ya kwamba Waislamu wanafanya ibada zote hizi, lakini juu ya Waislamu alikuwepo Yazid bin Muawiya, ndiye aliyekuwa akipanga mambo yote ya Waislamu. Ni nani Yazid bin Muawiya? Hebu mrejeeni mwanazuoni wa Ahlusunnati wal Jamaa Ibn al-Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, anamzungumzia Yazid bin Muawiya ni nani. Anasema inna Yazida kana sahiba sharab, Yazidi alikuwa ni mtu mlevi, lakini vile vile wayuhibbu alqiyani, alikuwa anapenda wanawake wasanii. Yani kama leo hii twafahamu kwamba kuna mabinti ambao ni wasanii, wao ni maarufu. Sasa Yazid bin Muawiya ambaye aitwa ni khalifa wa Waislamu, Yazid bin Muawiya yeye alikuwa anapenda wasichana wa design hiyo. Huyu Yazid bin Muawiya wayalabu bilqurud, anacheza na ngedere, walkilab, na mbwa, wakana la yusalli, lakini vile vile alikuwa haswali. Lakini huyu ni nani? Ni khalifa wa Waislamu, na Waislamu wanaongozwa na mtu huyu, na bado wamekaa chini, hakuna anayenyanyuka kumpinga Yazid bin Muawiya. Fikra za Waislamu zilikuwa wapi? Lakini hiyo haitoshi. Muangalie Jalaluddin Suyuti katika Tarikhul Khulafa amzungumzia Yazid bin Muawiya, asema inna Yazida abaha almadinata thalathat ayyam. Tukio moja baya sana katika Uislamu, Yazidi alihalalisha Madina kwa jeshi lake siku tatu, kisha akawaruhusu wafanye chochote wanachojisikia katika mji wa Madina, mji wa dola ya Kiislamu. Yote haya yalifanywa na Yazid bin Muawiya. Yazidi huyu ni Yazidi ambaye Abdullah bin Hanzala alivyotoka Shamu, alivyorudi Madina na msafara wa watu wa Madina, baada ya kusikia Husaini kauawa na jeshi la Yazid bin Muawiya, Abdullah bin Hanzala anasema ya kwamba wallahi ma kharajna ala Yazid, hatukutoka katika ile kasri ya Yazid hatta khifna an nurjama minas samai, Mpaka pale tulipoogopa ya kwamba huenda Mwenyezi Mungu akatushushia sisi mawe kutoka mbinguni. Innahu rajulun yankihu al-ummahat wal banat. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yazid bin Muawiya alikuwa ni mtu ambaye anaingilia mama zake, lakini vile vile anaingilia mabinti zake. Yazid bin Muawiya, yani mabinti zake wa ima mtoto wa kaka yake, mtoto wa nani yake. Ilikuwa hajali mambo ya maharim na ajnabia. Hayo ni mambo ambayo Yazid bin Muawiya alikuwa hajali. Swali linabaki, ni nani katika Waislamu alikuwa na nguvu ya kutoka kuenda kumwambia Yazid bin Muawiya haya unayoyafanya hayafai katika Uislamu? Nani alitoka? Fikra za Waislamu zilikuwa chini, fikra za Waislamu zilikuwa zimelala. Alimamu al-Husaini alayhi salam akatoka kwenda kuamsha fikra hizi za Waislamu zilizolala. Hata pale Yazid bin Muawiya alipomwambia Alimamu al-Husaini, chagua mambo mawili, ima uchague mimi ni kukata upanga ufe, ama uchague uishi maisha ya kidhalili. Alimamu al-Husaini alayhi salam, kuliko kuwa chini ya Yazid bin Muawiya, akaona ya kwamba bora mimi nife shahidi, lakini sio kumtumikia mtu mfano wa Yazid bin Muawiya. Ala wa inna da'iya ibn da'i qad rakaza baina ithnatain baina sillati wa dhilla wa hayhata minna dhilla. Asema alimamu al-Husaini, Yazidi mimi ameniweka nichague mambo mawili, ima nichague upanga ama nichague maisha ya kidhalili, lakini udhalili ni kitu hakiruhusiwi kwetu. Je, ni nani katika Muislamu alinyanyuka akasema ya kwamba haya anayoyafanya Yazid bin Muawiya ni mambo ambayo yanaenda kinyume na kanuni na taratibu za dini ya Kiislamu? Nani alisema? Waislamu wote wakaona kuliko kuuawa, lakini bora sisi tuishi maisha ya kidhalili, tuishi maisha ambayo hayana nafasi yoyote, lakini muhimu tubaki kuwa hai. Kwa hiyo Alimamu al-Husaini alayhi salam alitoka kwa sababu jamii ya Kiislamu ilikuwa imelala. Sasa je, sisi kama wafuasi wa Alimamu al-Husaini alayhi salam, jukumu hili tumelichukuaje? Je, kazi hii tunaifanya? Kazi hii tunaitekeleza? Ili tukisema labbaika ya Aba Abdillah, tumekuitikia we Alimamu al-Husain, ule uitikio wetu uwe ni wa kweli. Na huenda sisi tukawa twawasema watu wengine ni wanafiki kwa sababu hawataji jambo la Alimamu al-Husaini alayhi salam, lakini siku ya Kiyama wao wakawa ni bora zaidi ya sisi ambao tutataja jambo la Alimamu al-Husaini alayhi salam. Unafiki wetu unaanzia wapi? Ni pale tunaposema labbaika ya Aba Abdillah, tumekuitikia ewe Alimamu al-Husaini alayhi salam, lakini wakati huo huo yote yale aliyokuwa ameyafanya na kumwaga damu yake Alimamu al-Husaini alayhi salam pale Karbala, sisi ndiyo watu wa kwanza kuyaharibu mambo hayo. Haina faida. Alimamu al-Husaini alayhi salam siku ya Kiyama atakapokuja akaona vilio vyetu, akaona huzuni yetu, akaona matembezi yetu, lakini wakati huo huo anaona sisi ndio watu tunaongoza kufitinisha watu katika jamii. Wakati huo huo Alimamu al-Husaini anaona sisi ndio waharibifu wa kwanza wa jamii, lakini wakati huo huo tuna nini? Tuna vilio vya Alimamu al-Husaini, tuna huzuni za Alimamu al-Husaini, lakini wakati huo huo Alimamu al-Husaini alayhi salam anatuona sisi ndio wanafiki wa kwanza. Tutajibu nini? Kwa hiyo kama tumekubali kulifanyia kazi jambo la Alimamu al-Husaini alayhi salam, tufahamu jambo hili ni jambo la kijamii na ni lazima kila tunachokifanya basi tufahamu tunafanya kwa ajili ya jamii. Jambo la kwanza la Alimamu al-Husaini alayhi salam ilikuwa ni nini? Ihyai alfikrati alijtimaiya annaima, ni kuamsha fikra ya kijamii, fikra za vijana, fikra ambazo zimelala. Leo hii kijana wa Kiislamu Yupo tayari aishi maisha ambayo si ya Kiislamu, kwa sababu kama ataishi maisha ya Kiislamu ataonekana yeye ni dhalili. Alimamu Al-Husaini alayhi salam anasema fikra hii si fikra ya Kiislamu. Lakini jambo la mwisho ambalo Alimamu Al-Husaini alayhi salam lilimtoa na damu yake akaimwaga pale Karbala, Alimamu Al-Husaini alayhi salam ni kutengeneza fikra huru, ni kutengeneza uhuru wa fikra ya mwanadamu. Na hilo utaliona pale Alimamu Al-Husaini alayhi salam alipokuwa amezingirwa na majeshi ya Yazid bin Muawiya. Alimamu Al-Husaini hana wa kumnusuru. Alimamu Al-Husaini akawaambia watu hawa ya kwamba hebu jamani, sikilizeni, in lam yakun lakum dinun, kama nyinyi ni watu hamna dini, wa kuntum la takhafuna almaad, lakini vile vile ni watu ambao hamuogopi nyinyi siku ya Kiyama, fakunu ahraran fi dunyakum, basi bakini kwamba ni watu huru kwenye dunia yenu. Uhuru gani anaozungumzia Alimamu Al-Husaini alayhi salam? Uhuru huu ni uhuru wa kwamba mwanadamu kuna muda huna dini, mwanadamu kuna muda humwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini je, adhamiratu linsania, ile dhamiri, nafsi ya kibinadamu inakuelekeza vipi? Kuna matendo wanadamu tunayafanya ni matendo ambayo kiuhalisia hata hatuhitaji dini ije ituambie haya hayafai. La, ubinadamu tu na utu unatuambia kwamba haya mambo hayafai. Hebu leo hii tujiulize, tunazungumzia jambo la Palestina, jambo la wale wanaouawa kule Gaza. Je, tunahitajia dini ije ituambie ya kwamba mauaji yanayofanywa pale Palestina ni jambo ambalo halifai? Je, tunahitajia Qur'ani tuinyanyue juu tuonyeshe ya kwamba jamani, mauaji yanayofanywa pale Gaza hayafai? La, dhamiri ya kibinadamu, nafsi, utu, mwanadamu unakuhukumu vipi? Kijana wa leo unaishi katika mazingira. Je, haya mazingira ambayo unayaishi, licha ya dini ambayo inakuongoza, licha ya Qur'ani ambayo inakufundisha, licha ya sunna za Bwana Mtume ambazo unaambiwa kila kukicha, mawaidha unayosomewa kila leo, je, utu wako, fikra yako huru ya kibinadamu ambayo Mwenyezi Mungu amekuumba nayo, je, inakuongoza kwa namna gani? Hili kwamba nyie maadui mmenizunguka mimi, nina watoto wadogo, nina wanawake, nipo katika jangwa, siku tatu nzima hamunipi maji, nina watoto. Je, ni jambo la dini? Hili ni jambo la Mwenyezi Mungu atuambie ya kwamba wapeni maji? La, utu, ubinadamu wako upoje? Leo hii jamii zimekosa ubinadamu, leo hii jamii zimekosa utu. Jamii za Kiislamu leo hii zinaishi lakini uadui mzito baina ya Waislamu. Jamii za Kiislamu zinaishi, majungu ni mengi baina ya Waislamu. Kwa nini? Licha ya dini, licha ya Qur'ani, licha ya kwamba sisi tumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini je, nufusuna insaniyatuna madha turshiduna ila madha? Asinufaike nayo elimu aliyoisoma, asinufaike nayo. Lakini je, hata ule ubinadamu pia haukufundishi? Alimamu Al-Husaini alayhi salam alitoka kwenda kuamsha hii fikra huru, uhuru wa fikra wa mwanadamu, mwanadamu kuwa huru. Kuna mambo usihitajie dini ikukataze, lakini jiongoze kwa sababu ya utu wako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu usisome Qur'an kwamba ukaona Mwenyezi Mungu ameharamisha pombe, lakini je, kiubinadamu unaona pombe ina manufaa gani kwako wewe kama kijana? Kiubinadamu mirungi unayokula ina faida gani kwako wewe kama binadamu? Kiubinadamu bangi unazovuta zina faida gani kwako wewe kama binadamu? Ubinadamu unatosha. Ubinadamu hautufundishi kukaba watu, ubinadamu hautufundishi kuua watu, ubinadamu hautufundishi kukaba watu, kuenda kuwabaka mabinti. Ubinadamu hautufundishi hivi. Sasa je, Binadamu, vijana, hususan vijana, tuko wapi na fikra huru? Tuko wapi na utu wetu? Tuko wapi na ubinadamu wetu na asili yetu? Tuko wapi? Kwa hiyo Alimamu Lhuseini alayhi salam malengo yake ilikuwa ni kuenda kutengeneza jamii iliyo huru kifikra, lakini vile vile kutengeneza jamii iliyo huru kifikra na inayoweza kutunza tamaduni zake, lakini vile vile kulinda maadili yake. Kwa hiyo kama tutaliacha jambo la Alimamu Lhuseini alayhi salam, tukalia, tukahuzunika, tukasikitika, tukaenda tukatembea masira kutoka hapa mpaka wapi, lakini kama sisi wenyewe fikra zetu zimelala, ubinadamu wetu tumeua, hatuongozwi na ubinadamu, tufahamu ya kwamba tutaenda siku ya Kiyama na Alimamu Lhuseini alayhi salam hatotupokea wala kutukubalia yale tuliyokuwa tukiyafanya kwa ajili yake. Kwa hiyo sisi kama vijana tuna jukumu. Jukumu letu la kwanza, tuamshe fikra zetu. Jukumu letu la pili, tutengeneze watu wengine, tuamshe fikra za watu wengine. Hapa tutakuwa tunatengeneza ile Karbala ambayo Alimamu Lhuseini alayhi salam alikuwa anailenga wakati anatoka kuelekea pale Karbala. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun.